Kwingineko ni kuwa wanachama wa ANC kutoka magharibi mwa Kenya wamesisitiza kuwa chama hicho kiko imara na hakitavunjiliwa. Hii ni baada ya katibu mkuu mpya wa chama cha UDA Cleophas Malala kutaka vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza kuvunjiliwa mbali na kujiunga na chama cha UDA. Wakizungumza katika ofisi ya ANC mjini Bungoma, wanachama hao wamesema kuwa shughuli ya kuwasajili wanachama wageni katika chama hicho itafanyika katika kila kaunti ili kupata wanachama wapya. Aidha, katika hafla hiyo, wanachama hao walikashifu maandamano ya muungano wa Azimio wakisema kuwa huo ni kupoteza wakati na kusambaratisha taifa.
Ndio maana tunasema kiende mbele. ANC.
Chama chetu cha ANC kiko imara na hivi karibuni tunaenda ku roll out recruitment drive ya wanachama. Wangoje kupitia katika ofisi zetu za branch na ofisi zetu za sub branches, na tunahimiza watu wa mkoa wa Magharibi wajiandikishe na chama cha ANC kwa sababu tuko ndani ya serikali.
Mimi nataka kuambia wenzetu katika Kenya Kwanza, wakiongozwa na chama chetu ambacho kilitoa rais katika muungano wetu, chama cha UDA, ya kwamba tuvumiliane, kwa sababu katiba ile ambayo imetusaidia sisi kuunda serikali ni hiyo hiyo katiba inasema ya kwamba tuwe na vyama mingi. Ni hiyo hiyo katiba ambayo UDA imeundwa juu yake. Ni hiyo katiba ambayo ANC na Ford Kenya na vyama vingine vimeundwa juu yake. Kwa hivyo nataka nimwambie rafiki yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Cleophas Malala, ambaye alitoka katika chama chetu cha ANC, tumemkuza 2013, 2017, tumempea platform, ndio UDA imemuona. We want to tell him and caution him that we are not folding ANC now, we will not fold ANC in the future, yes, and we have never thought of folding ANC.